Mungu ameweka utashi ndani ya maisha ya mwanadamu, halazimishi, anatoa ushauri tu na anatoa wito tu wa kuchagua. Biblia inasema, nimeweka uzima na mauti katikati ya mikono yako, mbele yako kuna uzima na mauti. Yeye anatoa rai tu, anakuambia mwanangu, chagua uzima, lakini hawezi kukulazimisha kwa sababu amekuwekea huo uhuru wa wewe kuamua kwa nafsi yako na kuchagua kile ambacho unajua wewe ni sahihi kwenye maisha yako. Unapoitwa kuchagua kwa busara, ni vizuri sana kuwa macho. Safari ya mbinguni, wapendwa, haina kuuliza uliza, ni wewe na Mungu wako. Hatutachagua kwa pamoja. Tunaweza tukasema kwa pamoja, lakini tusiwe kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu saa ya kuchagua ni ya kwako binafsi, hutachaguliwa na mtu. Mchungaji hawezi kukuchagulia, mzee wa kanisa hawezi kukuchagulia, mzazi hawezi kukuchagulia. Tunaweza tukakushauri, lakini sio kukuchagulia. Uchaguzi wa busara. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu ni rahisi sana kusahau. Unaweza ukapata mafanikio ya dunia hii ukamsahau Mungu aliyekuwezesha, ukasahau, ukaamua kuchagua mambo ya dunia, ukaacha Mungu aliyekupa vyote. Wapendwa, Mungu ametutetea sana. Haijalishi tunapita mahali gani, tukumbuke ya kwamba yeye ameshatufanyia mambo makubwa na ya ajabu. Tukumbuke yeye ni mwaminifu kwenye maisha yetu. Yoshua wakati anawaambia matendo ya Bwana, taifa zima wakasema, hakika tutamtumikia Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema ya kumtumikia yeye.